Roho Mtakatifu amenielekeza kitu kimoja niongee na wewe. Andika sadaka inayokutetea. Na ninaomba niombe msamaha mapema. Inawezekana somo hili lisiwe zuri sana kwako, lakini utanisamehe. Leo nitaongea sana kuhusu sadaka. Wakristo wengi hawapendagi kusikia neno sadaka, ila mpaka nikifika mwisho wa somo hili utoaji wako wa sadaka kwa Mungu utabadilika. Na ninapenda niweke foundation vizuri. Sehemu yoyote wanayokuzuia kutoa sadaka sio sehemu sahihi ya wewe kusali, kwa sababu sadaka ni sehemu ya ibada. Na ngoja nikwambie, Mungu anapenda sadaka. Ibada isiyokamilishwa na neno sadaka bado sio ibada. Na sadaka sio kiwango. Kutoa kingi haimaanishi umetoa sadaka, na kutoa kidogo haimaanishi haujatoa sadaka. Sadaka inaambatana na moyo wako, kile ambacho Mungu anastahili kupata, kile ambacho unajiungamanisha nacho kwenye ibada, hiyo ni sadaka. Ulimwengu wa roho una kanuni zake. Tunaposema ibada sio kitu cha kibinadamu, ni kitu cha kiroho. Unapoamua kufanya ibada, ibada ina vipengele vyake. Ibada ina sala, ibada ina sadaka. Maombi ni mawasiliano kati ya wewe na Mungu, ni kupeleka hoja zako, ni kupeleka maombi yako, maneno yako mbele za Mungu. Ni lazima akusikie ili aweze kukujibu. Ila katika kukusikia na kukujibu, Mungu kuna vipengele anaangalia umequalify ya maombi yako yaweze kusikilizwa na Mungu. Na sifa mojawapo ni sadaka. Na hapa kanisa tumechengwa sana, tumepigwa sana tusiongee kuhusu sadaka. Ila upande wa giza hawafanyi bila sadaka. Hakuna wanachokifanya bila sadaka, kwa sababu ni principles za kiroho. Kwa hiyo sisi tusiweze kufika katika level zinazostahili, ila wao wafike. Sasa yeyote anayekuzuia usitoe sadaka, anakuambia wewe njoo tu, njoo tu. Hapana. Kuna vipengele katika sifa ya ibada unavipunguza kwenye maisha yako. Kuna kutoa sadaka na kukubaliwa kwa sadaka yako. Unaweza ukatoa sadaka isikubaliwe wala isipokelewe, lakini ukajua umetoa. Na tatizo letu kubwa, hatujui kama Mungu amepokea sadaka zetu au hajapokea sadaka zetu. Na kwa sababu hatukujua au hatujui, hatupokei majibu yetu. Kwa sababu hatujui kama Mungu hajapokea sadaka yako, Mungu hajapokea maombi yako, na Mungu hajasikia sala yako. Na kwa sababu hiyo Mungu hakujibu sala yako. Sala, maombi, ili yafanyike ibada, kuna vitu viwili vikubwa. Lazima kuwepo na sala, lazima kuwepo na sadaka, ndipo panapotokea nini? Ibada. Sala jumlisha sadaka unapata ibada. Kuna Habili na Kaini, mmoja mfugaji, mmoja mkulima. Habili mfugaji, Habili akaleta sadaka, lakini zile sadaka kuna neno zikapigiwa mstari, akasema alileta zilizo nona. Alafu mstari wa 5 anasema hivi, bali Kaini hakumtakabali, hakupokea, hakuikubali sadaka nani? Ya Kaini. Kaini akaghadhibika sana, uso wake akakunjamana. Wote wameleta sadaka. Walipoleta sadaka mbele za Mungu, lakini walijua, yani Kaini alijua kwamba mwenzangu sadaka yake imepokelewa na sadaka yangu haijapokelewa. Alafu alipotoka kutoa sadaka, Biblia inasema uso wake ukakunjamana, kwa sababu Mungu hakupokea nini? Sadaka yake. Lini ulienda kanisani ukatoka na hasira kwamba Mungu hajapokea sadaka yako? Lini ulikuja kanisani ukatoka moyo unahuzunika kwa sababu sadaka uliotoa sio sadaka sahihi kwa Mungu? Ngoja nikwambie, unajua kiwango Kaini alichotoa mazao yake? Hakutoa mazao ya kawaida, alitoa mazao mengi, lakini bado Mungu hakuikubali sadaka yake. Hawa watu walikuwa na mahusiano mpaka wanajua kwamba ukimtolea Mungu sadaka kuna namna lazima Mungu ajibu maombi yako. Biblia inaposema, ukisoma mistari mingine, Kaini akamchukua mwenzake Habili akampeka wapi? Uwandani, akaenda kumua. Ni kwa sababu gani anamuua? Kwa sababu ya wivu wa sadaka. Ana wivu mpaka anasikia hasira. Ni kwa sababu gani? Kulikuwa na matokeo kwa Habili ambayo hayo matokeo hayakuwa kwa Kaini. Ukisoma Mungu anamwambia, kama usingetoa vyema, je, nisingezipokea? Ninazungumzia watu ambaye Mungu, kutoka Mungu kuja kwao ni watu watatu. Anaanza Mungu, Adamu, wao. Alafu bado wana hasira ya kwa nini Mungu hajapokea sadaka yangu. Lakini wewe ni mtu sio wa milioni ngapi, wa trilioni ngapi kwa Mungu, alafu bado ukaambiwa kutoa sadaka kwa Mungu. Makanisa siku hizi yanahubiri sana kuhusu sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Hutoi kwa ajili ya mchungaji. Tunakufundisha mahusiano yako wewe na nani. Mungu anapenda sadaka kuliko kitu chochote. Mungu hana shida na unachokipata, ana shida unachokitoa kimeambatana na moyo wako. Ana shida unachokitoa kimegusa moyo wako. Vingapi vilivyonona vyako umebakiza kwa watoto wako, umebakiza kwa mke wako, umebakiza kwa wajukuu zako, alafu vilivyo dhaifu ndivyo ulivyovileta. Nikikupigia gharama uliotumia wiki nzima ya kula na hela ambayo iko mfukoni mwako ambayo umemletea Mungu, ni asilimia ngapi ya hela uliotumia kwako? Hakuna uwiano. Mungu wote anatusikia maombi yetu, lakini Mungu sio wote anapokea nini? Sadaka zetu, na sio wote anatujibu. Ni kwa sababu hatuna mahusiano ya Mungu fika kiwango cha kuweza kumuuliza Mungu na kujua kama amepokea au hajapokea. Ujue mtu akikuletea kitu kwa kweli ni zawadi, eh? Lakini kwake haihesabu kama nini? Kama zawadi, anahesabu kama sadaka. Ukianza kupima kwa namna hiyo, kuna zawadi nyingi sana umepokea kwa watu kizani ni zawadi, lakini kwao ni sadaka. Sio kila unachokipokea ni zawadi kama zawadi. Baraka haziendagi kwa watu wanaopokea. Baraka zinaendaga kwa watu wanaotoa. Mungu akikubariki katika maelfu, Mungu anatamani utoe katika maelfu. Mungu akikubariki katika makumi, anatamani utoe katika kumi. Mungu akikubariki katika mamoja, anatamani utoe katika mamoja. Na hakuna ambaye hajabarikiwa. Kila mtu amebarikiwa kwa levo yake. Unapotoa sadaka, unamsababisha Mungu asikie harufu. Kumbe kuna harufu nzuri inamvuta Mungu karibu. Hiyo harufu ni nini? Ni sadaka. Kwa hiyo unapotoa sadaka yoyote ambayo haigusi moyo wako, yaani wewe mwenyewe unajua kabisa, leo ngoja nikwambie, hii ni elfu ngapi? Kuna aina ya sadaka ukija unaifunja hivi, unataka hata jirani yako asione. Wewe hujatoa sadaka. Wewe mwenyewe unaionea nini? Alafu kuna sadaka ukija nazo, yani unatamani mpaka majirani wakuone. Unaingiza mfukoni, unahesabu. Huna haja ya kuikunja. Una uhakika hii ni sadaka Mungu amefanya nini? Amesikia. Kuna harufu Mungu anayoitafuta katika sadaka yako. Means Mungu anapokubariki, Mungu ana expect utoe zaidi. Mungu anapokupa, Mungu anatamani utoe zaidi. Ni rahisi maombi ya masikini yakasikiwa kama anatoa kwa moyo kile kile kidogo, kuliko maombi ya tajiri yasisikiwe ingawa anatoa vingi. Alafu ngoja nikwambie, sadaka huwaga zinaongeaga ndani. Hakunaga sadaka isiyoongea. Sadaka ukitoa ndogo inakwambiaga hiyo sadaka ulitoa ni ndogo. Na sadaka ukitoa ambayo unajua kabisa imefika kwa Mungu inakwambia kwamba hii sadaka uliotoa hii ni sadaka. Wangapi hawasikiagi hilo? Kuombe leo. Kama usikiagi moyo wako ukiongea kuhusu sadaka. Tumekubaliana wote tunajuaga. Sasa kwa nini unatoaga kitu ambacho unajua kabisa Mungu akipokee? Ni bora Mungu unajua kabisa Mungu sitoi kwa sababu hii hainigusi moyo wangu. Hii nitaenda kula chips yai ninenepe, lakini Mungu sikupi. Sikiza, sio kila hela ni sadaka, sio kila noti ni sadaka, sio kila sarafu ni sadaka, sio kila mapato ni sadaka. Tunaposema sadaka hatuzungumzii kuhusu nani amekuona umeenda mbele, nani hajakuona hujaenda mbele. Tunapozungumzia sadaka hatusemi tumetangaziwa mistari mingapi iende mingapi siende. Unazungumzia kitu ambacho Mungu anatakiwa kuyasikia maombi yako. Tunazungumzia kitu sensitive katika ulimwengu wa roho, kitu ambacho kinaweza kikakupa baraka ama kikakuletea laana. Lini ambapo watu walisema wanakuonea wivu kwa sababu ya sadaka unazotoa? Lini mke wako alisema, baba unatoa chote hiki? Alafu mwambie ninatoa chote kwa sababu ya Mungu wangu. Lini ulimwambia mume wako? Sikiza mwambie, wewe mpendwa, omba utakavyoomba, kama ni mchoyo wa kumpa Mungu sadaka, nataka nikwambie maombi yako hayafiki. Hii naongea wazi kwa sababu wapendwa wengi hamtoi sadaka. Mnaomba sana, lakini sio kwamba huna sadaka, unayo. Uchoyo unao. Na muda mwingine sio uchoyo, shetani amekuwekea hapa kwamba wewe muda wako si sadaka, wewe unawaombea watu sana. Hiyo ni nini? Hiyo ni sadaka, inatosha. Wewe unaimba sana, hiyo ni nini? Hiyo ni sadaka. Sikiza, Mungu anataka katika alivyokubariki navyo, katika hiyo hiyo nauli, Mungu anataka hapo hapo. Ukilifikiria tumbo, umfikirie Mungu. Ukifikiria unaikaga gari mafuta, umfikirie Mungu. Katika vinono vyako, Mungu anadai sadaka. Sikiza, ukiomba sana, penda kutoa, na ukiomba kidogo, ukijijua wewe kuomba kwako ni unapapasa papasa, toa sana. Wapendwa, tubadilisheni mtazamo wetu wa kutoa sadaka. Achaneni na watu wanakuambia agano jipya hatutoagi sadaka. Huyo anakunyima ibada. Hizi sadaka wapendwa, usifanye mchezo nazo hata siku moja. Maombi yako yanaweza kawa pending miaka 5, lakini kama ulitoa sadaka kwa ukamilifu, sadaka hazitanyamaza mbele za Mungu. Hazitanyamaza. Kuna muda na wakati usiodhani Mungu ataikumbuka sadaka yako, atakujibu maombi yako. Watu wa ulimwengu wa giza Wakitaka kuchukua hiyo biashara, wale jamaa wanatoaga vyote. Yaani wale jamaa hawawazagi watapata wapi mtaji, hawazi, atachukua vyote pap, anasema ninaitaka hii biashara, ninataka kuwa mfanya biashara katika huu mji, ninataka kuwa mtu mkubwa katika huu mji. Anasema kadri ninavyotoa sadaka nyingi na haya maneno yangu machache, ninateka huu mji. Sisi tunatembea tunaomba sana, sadaka hakuna. Hakunaga mchawi anayefanya chochote bila sadaka. Alafu vitu vyao vinasogea. Wewe unaambiwa achana na sadaka, usitoe. Nenda maombi. Sikiza, maombi yako hayafiki katika madhabahu ya Mungu. Yeyote anayekwambia usitoe sadaka anakufarakanisha na Mungu, asikukumbuke. Kuanzia leo ukitoka mahali hapa, toa sadaka kwa kiwango ambacho hujawahi kutoa katika hii dunia. Usiende na hisia. Sadaka sio hisia, kwa sababu kuna mawazo ataanza kukwambia una suruali moja, hauna suruali tano, hauna gari, hauna nyumba. Sadaka sio hisia, wapendwa. Unataka matokeo, hakikisha aina ya maombi inaendana na aina ya sadaka, utakuwa wa tofauti. Sadaka hufufua vilivyokufa. Imagine unapokea mshahara 100,000, unampa Mungu 2,000, unataka Mungu akuongeze. That's not fair. Wako wanatakiwa kupata 2,000 ambao anatafuta mkate wa siku haupati. Huyo muache apambane na 2,000. Wewe Mungu aliyekubariki mamilioni, usitoe hizi, usitoe hizi. Narudia tena, sio kwamba sio hela, ila kuna watu waliobarikiwa katika elfu, acha watoe 2,000. Wewe Mungu aliyekubariki katika mamilioni, achana na hizi kama unataka kuona matokeo. Sema kuanzia leo ninakataa kuwa mtu wa kawaida. Kuanzia leo sitatoa kikawaida, sitatoa kimazoea. Badilisha mtazamo wangu, badilisha fikra zangu. Chochote utakachonibariki nacho Mungu, nitatoa sawa sawa na ulivyonibariki. Amen.